Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla hatujaingia katika maudhui yetu, tuombeaneni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu awaweke karibu, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu atawapa waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Kadhalika bila ya kuwasahau wale ambao kwamba ni sababu ya khairi kama hii ni kuwafikia wengine kwa kujitolea kwa lolote, Mwenyezi Mungu atawatakabalia. Amin, amin. Mada yetu tulifika katika masala yenyewe, kwa nini Waislamu wakhtalifiane? Ni sababu gani iliyowapelekea Waislamu mpaka wagawanyane? Ni kitu gani haswa kimetufikia cha msingi kuweza sisi tusiheshimiane, kutofautiana? Na masala mengi ambayo kwamba humtukia kila mmoja anapoangalia hawa wote ni Waislamu. Manake kwa ala sabili almithal, wewe wajaswali msikiti hunu, mwingine waswali msikiti yule, mwingine waswali msikiti yule, wote wewe wakubali kuwa waswali ni misikiti. Lakini kwa nini hawa wanaotuswalisha, hawa wanaotufundisha, hao wanaotuelimisha wapingana, wakatana, wagombana, sio wakhtalifiana? Twaweza mimi na wewe tukakhtalifiana, lakini mimi naheshimu maoni yako na wewe waheshimu maoni yangu, kwa sababu lengo letu ni moja. Lakini la, hawa hawaheshimiani maoni. Nikupe mfano, tujalie tuko kwenye chombo, watu wako baharini, wamepanda meli, imekuwa hakuna budi meli lazima izame au jahazi lazima izame. Ndani ya ile jahazi kuna tauqun najah, tauqun najah, life saver. Sasa hata Kiswahili sijui tutaliita iye, tunene boya lile la kuvaliwa la kuweza wewe usizame, au kuna boya la kushika. Kadhalika kuna na dawa, ile dawa ukitembea nayo papa hawakurubii. Sasa boti ya zama, nyinyi lengo ni namna gani mutaweza kufika ufuoni? Mmoja akasema, mimi nataka hii dawa ya papa, papa wasinikurubie, najua kuogelea mimi bwana. Mwingine akamwambia, hata kama wajua kuogelea kuna na kuchoka, kuna na kuchoka, mimi afadhali nivae hili life saver. Huyu akamwambia, sawa wetu kwa hiyo na mimi nitatukua hii. Hawa wote kila mmoja amechagua kitu, lengo na madhumuni ni kuweza kufika wapi? Ufuoni. Kama wewe wataka kwenda mazishini Lamu, aseme bwana mimi nitakwenda na ndege. Mwingine akwambia mimi nitakuja na public means, mwingine akwambia mimi nitakuja na gari yangu ya private, mwingine akwambia mimi nitatumia chombo cha baharini. Mumetofautiana njia, lakini lengo, na kila mmoja ajua kwamba huyo amesafiri kwa hii, ajua kwa nini akasafiri kwa hii. Kwa hiyo mutakuwa mheshimiana maoni wakati mkiwa mmekubaliana lengo ni moja. Sasa ukiona watu hawakubaliani kabisa, ni kwamba lazima lengo ni tofauti. Kwa hiyo wote wako misikitini, lakini huyu hamkubali kabisa, hana nyanja ambayo aweza kuikubali kwa huyu, na huyu hamkubali kabisa, hana nyanja.
Katika jambo fulani aweza kumkubalia, ni kwamba malengo yao ni tofauti. Kwa hiyo sababu gani iliyotufanya sisi mpaka kuwa kuna tamziki, kuraruliwa, tuwe hali namna hii ni mbange mbange, kando kando, mbali mbali, tuogopa hata kukurubiana. Leo akija shekhe msikiti hunu aogopa kuja mbele, manake aona asije akaambiwa wewe bwana, huu si msikiti wako. La haula wala quwwata illa billah, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti si ya mtu, misikiti ni ya Mungu. Mwenye miliki haswa ya msikiti ni Allah. Wewe jenga, Mungu akubarikie. Asa ukubali. Wajua, nielezee kitu kimoja. Unapojenga msikiti ogopa kuunasibisha kwako. Manake asiye Mungu akakwambia huoni hata jina, hukutaka jina nitakalo mimi, umetaka jina lako. Kwa hiyo wewe umejijengea wewe, hukunijengea mimi. Na ndio ukaona watu, wewe angalia ile misikiti ya zamani. Sijakwambia ukiona msikiti una jina la mtu useme basi hunu ni ule ambao hauna ikhlasi. La, nakwambia wewe ukitaka kujenga tafuta jina ambalo halitojulisha kuwa ni wewe, kwa sababu asli hukujenga ujulikane ni wewe. Ulomjengea ajua hajui? Ajua, basi mwatie mwenyewe. Ndio ukaona misikiti mingine, Masjidi Nur, Masjidi sijui fulani, hawataki kunasibishwa. Kwani ile Masjidi Nur ni nuru iliyokuwa ikajenga? La. Au ukimjengea wataka jina la mtu sana, andika jina sio wewe, wamjengea babako sawa, wamjengea mamako sawa, kwa sababu si yeye alojenga, yeye amefanya nini? Amejengewa. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachofanya sisi tuwe na tamziki, tutakuta kuna mwalimu ambaye kwamba amebobea kwa fani kama hini. Kuna mwalimu hodari sana. Ibilisi alitukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Sikiliza vizuri hapa, sikiliza vizuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msibabaike, ni kifua tu chanisumbua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua Ibilisi haiwezi hii kazi kuifanya peke yake. Kwa hiyo akampa na wanafunzi. Ibilisi siku hiyo alikusanyikana na wanafunzi wake kutaka kujua performance ya kazi. Haya, we kazi yako nini? Sema mimi kazi yangu ketindiani, mtu akitaka au madukani, mtu akitaka akisikia adhani mwambia kuna mteja huyo, mwanzo mmalizie. Hata kwenda kuswali mwambia umekumbuka kitu fulani wewe, rudi bwana nyumbani ni muhimu. Ili mradi asende msikitini. Kamwambia chembecho lugha ya sasa, good job, kazi mzuri. Taka kutoka wewe dukani, huyu umekuya bwana, kufuli muhimu bwana, funguo mmeisahau, sijui nini. Uwate swala, utangulize kazi. Mwingine akamwambia mimi kazi yangu bwana, mtu akitaka kutoa zaka umwambia bwana, uchumi umepanda, mafuta yamepanda, punguza na wewe hizo zaka, sitoe nyingi bwana. Kwa zaka uchumi umepanda na wewe zaka upandishe. Punguza, maisha yamekuwa ghali, sijui nini sijui nini. Asitekeleze zaka. Mwingine akitaka kufunga Ramadhani mwambia lakini wewe sukari yako mbaya, mbovu sana, hatari hiyo sukari, weza ikakupanda. Kwani ikikupanda mno mwisho wa kuisha ha? Nkufa. Isipokupanda utakufa. Sasa almushkili ingekuwa ikupandi utaishi milele, ungekwambia miko kwa nguvu, lakini ukishika miko, ashikao miko hufa. Bali kuna watu kula jahil salama, unaona huipigia atakacho na huendelea na maisha vizuri, huendelea na maisha vizuri. Talibu, nitaka nikumbushe ile mada. Kwa hiyo Ibilisi humwambia, humtia wasiwasi, bwana tafadhali hivi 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 hivi, kwa hisani yako usifunge. Na yeye akamwamini Ibilisi, asifunge. Mwingine humfanya awe bakhili, hajui kutoa sadaka. Ashaitanu yaidukumul faqra, shaitani huwaahidi ufukara. Na Hasan al-Basri yasema amesoma katika Qur'ani mara 99 Mwenyezi Mungu ametuahidi kwamba mwenye kutoa Mwenyezi Mungu humpa badali, Mwenyezi Mungu humbarikia, Mwenyezi Mungu humuongezea. Mara 99 katika Qur'ani imeelezewa. Ni mara moja tu aya ilokuja ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Lakini watu tukaziata 99 za Allah alotuumba, anaijua ufukara usababishwa na nini, tukaweza tukamwamini huyo ambaye hafai kuaminiwa. Mwingine akamwilia, usioe bwana, gharama ziko juu. Ya nini kuoa chembecho watoto wa siku hizi wasipokuwa na adabu? Ya nini kununua ng'ombe ikiwa maziwa pata bure? Wasipokuwa na haya na adabu. Shetani. Sasa kuna mmoja akaya akamwambia, hana wewe mwenyewe mnyonge, huogopa, una watu ueleza mambo makubwa makubwa. Akasema mimi kazi yangu nikiona mume na mke hendelea vizuri hutia fitna mpaka watete. Nikiona ndugu wameshikana tatia fitna mpaka watete. Nikiona familia mimi kazi yangu nkutetesha tu. Akamwambia wewe ndiye mwanachisi, wewe ndio umenipata haswa. Kuna mwanaharamu ni ule alozaliwa bila ya baba, mwanachisi ni ule mamake pia mwanaharamu. Yaani yeye si yeye tu, bado na mamake pia, kumbe mamake pia hana baba. Huyu Kiswahili huitwa mwanachisi. Maana mwambia wewe ndiye copy paste. Maanake hii kazi hii ndo niipendao mimi. Hakuna kazi nipendao kama kazi ya kuwapambanua na kuwafarakanisha waloshikana. Mwenye Abdullah, nafasi iko mbele. Tafadhali mwenye, iko nafasi iko, kama hakuna singekuinua. Kwa hiyo angalia, Ibilisi amempongeza na kumtilia saini kwamba sina kazi ni furahiki yao kama kazi gani ya kugombanisha watu. Sasa mwalimu mkubwa ni Ibilisi, na Ibilisi naye hutafuta wafuasi wa kuweza kuwachochea waifanye kazi hii. Tutahadhari kwanza sisi viongozi, tujaribu kila namna iwezekanavyo tuwaweke karibu wanaogombana, tuwaweke karibu na tuwashikamanishe zaidi waliokuwa pamoja, haswa umma wa Kiislamu. Ukiona mtu kazi yake yeye ni kutofautisha watu, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea ile walladhina takhadhu masjidan dhirara, matatizo yaliyowekwa katika ule msikiti, baada ya kuyaelezea alielezea watafriqan baina nnas, kupambanua watu, wale si Waislamu, wale si katika nyinyi, wale hamfai kuwasalimia, wale hufai kuwasaidia, wale. Huu ni masjidan dhirara. Hata ukapewa jina ukaitwa Masjidullah, msikiti kuwa wa Mungu ni kazi ya Mungu ifanyike ndani ya msikiti. Kwa hiyo Ibilisi mwanzo hupitia kwa sisi mashekhe, ikiwa na mimi nimestahiki kuitwa shekhe, hupitia kwetu sisi, namna gani tutaweza kuwatofautisha. Baadaye kuna alawamilu alasasiya lilwahda, mambo ambayo kwamba ndio msingi katika umoja. Haya ndio wao hufanya bidii Ibilisi na askari zao, sawa waite ni Mayahudi, sawa waite ni Waamerika, sawa waite ni nani yoyote. Hata Waislamu kuna watu kazi yao ni kutofautisha watu tu, kazi yao ni kufarakanisha watu, hawapendi kuona zitu zimekuwa zimoya. Ukiangalia leo sisi tuna haja kubwa, haswa wakati wetu wa sasa, kuinua mustawa wa kufahamu hizi ikhtilafu. Ikhtilafu haiziwezi kuondoka kabisa. Ikiwa wewe binadamu umeumbwa na vidole vyako havikulingana, vidole vyako wewe mwenyewe viko tofauti, kweli wewe utalingana akili yako na mwenzako? Wewe mwenyewe bala qadirina ala an nusawiya banana, vidole havikulingamanishwa kusudi ujue kwamba vitu vatafautiana. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia annasu maadinun, watu ni maadini. Maadini huitwa ya kizungu ha? Mineral. Haya, kama ndio kama ha? Maneno ya kizungu mengine yatatupa kazi. Madini, dhahabu, fedha, almasi, Sijui yale yanaochumbuka ardhini. Mtume asema na hawa watu ni maadini. Ukijua watu ni maadini, wewe pangine waweza kuwa wewe umeumbwa na shaba. Kweli shaba utaweza kuiunga na dhahabu? Kweli shaba sifa zake ni kama za dhahabu? Wewe umeumbwa na fedha, fedha ni dhahabu. Sasa jua kwamba nyinyi ni maadini na kila mmoja aliumbwa na mtanga tofauti tofauti, na ndio Mtume swalla sallam akatuambia faminhumul buhum wa minhumul bidhu wa minhumus sudu wa minhumul humur. Kuna wengine mekundu, mitanga mekundu, kuna sisi mtanga mweusi. Basi tumeumbwa tofauti. Haya maumbile ya dhahir ya kuoneshe kwamba na akili ziko namna hiyo hiyo. Kuna watu weupe wao tu rangi, akili zao nyeusi, nyoyo zao ni nyeusi. Na ndio Mwenyezi Mungu akaelezea siku ya Kiyama, yauma tabyallu wujuh wa taswaddu wujuh, kwa sababu zile nyoyo ziliishi nyeusi hapa, kule halikuwa hazionekani, lakini kule zitaonekana. Huyu alikuwa mweupe, alikuwa mweupe nde, lakini ndani alikuwa mweusi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuifasiri kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, asema ni mumin hufanya dhambi asitubie, nukita fi qalbihi nuktatan sauda, hutiwa rangi nyeusi, kitono cheusi. Akifanya tena dhambi akatiwa tena kitono cheusi, hakutubia. Ni kama wewe utukue karatasi nyeupe utie kitono rangi nyeusi, rangi nyeusi, mwisho hii karatasi itakuwa tena nyeupe. Huwa namna hiyo, hukufuta, itaendelea nyeusi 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 mpaka moyo wote uwe mweusi. Fadhali kumuran, huo ndio ran. Sasa moyo umepigwa stampu, hauwedheki, haunufaiki na mawaidha, haufurahii mawaidha. Akiedhewa humfikiria mwingine kama yeye tahara. Hili ndio tatizo. Tukipewa mawaidha, ntamani fulani aliyoko aweko hapa, shekhe memgusia vile vile alivyo. Yani wewe khalas, Sayyidina Abubakar As-Siddiqi, moyo wako safi, huna kinyongo, kwa nini umfikirie mwenzako iyaka ani wasma ya jara? Haitakiwi. Sema kweli, mimi hivi ndo nilivyo na vipi natakiwa niweko. Angalia sahaba mjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, mimi nahisi ni mnafiki. Kwa nini? Asema ukitutolea mawaidha nyoyo hurudi nyuma, tukakubali kuwa chuki, tukakubali kuwa atakupenda dunia, tukakubali kufanya, lakini tukirudi nyumbani tukakaa na wake zetu, tukakaa na watoto, husahau yote. Mimi nishakuwa mnafiki. Nilikuwa natakiwa mimi nibaki hivi hivi, nikirudi nyumbani niangalie lipi latakiwa, lipi halitakiwi. Lakini nikiingia nyumbani usahau. Kipindi kimeanza, la haula. Wewe ulikuwa kutoka msikitini uambiwa kipindi chako kiwa ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hicho ndo kipindi kitaka kisikatike. Wewe una zipindi za TV hutaki na ukikose. Kipindi cha khutba ukikikosa haina neno. Ukikosa khutba wewe nena haina neno, bado wakati swala haijaswaliwa. Kwani wewe ingekuwa haina umuhimu ingewekwa nini? Yaani Mungu ameweka tu khutba ni entertainment, uje ulazwe. Kwa hiyo kuna rani ile hufikia ukafanya moyo wako usikubali tena kila jambo la kheri, uwe mzito katika mambo ya kheri, uwe mwepesi katika mambo ya shari. Mwenyezi Mungu asitujalie. Na Qur'ani utaona imeelezea tofauti za watu. Jamanini, ni muhimu kufahamiana. Sengine weweza kuketi na mke wako ukasema mbona hanielewi? Ingekuwa ni wewe angekuelewa, lakini yeye si wewe. Kwa hiyo labda tumia uslubi mwingine wa namna gani aweze yeye akuelewe. Yeye si wewe, wewe ndio waweza kujielewa wewe kama wewe. Mwingine yoyote mpe nafasi akikuelewa sivyo, kwa sababu yeye si wewe. Haya ninayozungumza hapa kila mmoja yuelewa kwa fahamu yake, na ndio mimi hukariri mara nyingi. Mimi ni masulia kwa ninalolizungumza, lakini si masulia kwa unalolifahamu. Hulikariri sana ili kwa sababu huja watu wakanicomment, wakakomenti kwenye YouTube, ustadhi, maneno gani haya? Sina haja kumjibu kwa sababu najua hakufahamu vile nitakavyo. Sitoweza mimi kukaa bwana, hujanifahamu. Angekuja ustadhi, hebu nifahamishe hili ni vipi? Na ndio angalia maswahaba, Mtume swalla sallam akisema neno ikiwa hakulifahamu mwambia ni nini maana ya fulani. Mtume asema la yadkhulul jannata dayuth, walikuwa watoke tu, mimi si dayuth, mimi ni Izudini. Huyu asema mimi si dayuth, mimi ni Badi. Huyu asema mimi si dayuth, mimi ni Adil. Wa madayuth ya Rasulullah? Ona, hata mimi na msemo husema Ya rate watu wangekuwa kama Google. Wale wengia kwenye Google wajua. Google ukiandika kitu kuuliza, je, wewe wataka hichi au hichi au hichi au hichi, hakuhukumii tu akakuetea moja kwa moja. Mwanzo kuuliza kutaka kujua nia yako ni ipi. Na lao mtu angekuja, ehe, nia na madhumuni ya haya mazungumzo yote nini? Sio kitoka tu maneno gani ile shenzi unaambia yale. Pengine miskini hakukwambia kwa nia ulioifikiria wewe. Ngao usiwe mustawa wa tini ukashindwa na Google. Ulizia, imekuwa Google ana akili kushinda wengi katika sisi baadhi ya watu. Na kubwa zaidi, dhania njema. Sema miskini amemtuhumu, miskini sijui amedangamanikiwa, sijui amesikia vipi, sijui amemfahamu vipi. Ya Allah. Kwa hiyo kufahamu kuwa watu watafautiana ni msingi mkubwa wa kuweza kumpa mwenzako nafasi. Na saa ingine waweza kumuelewa mwenzako ana tatizo, kumbe tatizo liko kwako. Siku moja kuna bwana alikwenda kumshtakia mke wake kwa familia yao. Bwana huyu mimi mara nyingi nikizungumza naye hanijibu, hunidharau sana. Naweza kumuuliza kitu mpaka pengine mara tatu mara nne, yeye hanijibu, huniangalia tu, au hata asizunguke akanambia. Kumbe yule bwana huona hajibiwi, kumbe tatizo yule mume ana nini? Ni duko, hasikii. Ule mke humjibu hapo kwa hapo, lakini hasikii. Sasa yeye huona tatizo liko kwa nani? Kwa mke. Kumbe tatizo liko kwa nani? Hasikii. Sasa mke wangu chakula tayari, yeye huona mbona huna naye? Sasa yeye amekwambia sasa wewe umeona umesikia. Wajua kawaida mimi nikiwa nasikia nazungumza na wewe kama mimi. Ndio kaona ule asosikia akizungumza na wewe hupiga nini? Kelele, kwa sababu yeye huona na wewe husikii. Sasa na mimi nafahamu wewe nisikia nikikwambia kwa sauti ya taratibu utanielewa, kumbe la, mpaka upige kelele. Sasa waweza kuona tatizo liko kwake, kumbe tatizo liko kwako. Kwa hiyo laweza kusaidia ni jambo gani? Kuelewa kwamba kuna ikhtilafu baina ya watu. Kadhalika ni lazima tuelewe kwamba mushkila ulioko leo la takmunu fil ikhtilafi dhatihi, tatizo haliko kwenye kule kutofautiana haswa, halikuganda katika kule kutofautiana au kukhtalifiana kifikra au maoni, wala haliko katika strategia ya kuweza kubalighisha au kuelimisha. Lakini namna gani tatizo liko wapi? Namna gani tutaweza, kaifa nudirul khilaf, vipi tutaweza kuikubali hii ikhtilafu iliyoko? Nimetoa mfano nyuma, wewe waonelea kufanya kupanda ndege ndio kuweza kufika Lamu, huyu aonelea kupanda gari ndio kufika Lamu, huyu aonelea kupanda jahazi ndio kufika Lamu. Muhimu tufikirie lile lengo. Vipi sasa tutaweza kuizungusha, kuikubali hii ni ikhtilafu isiwe ni tatizo kwetu sisi? Hapa ndipo nukta ambayo kwamba ni muhimu, kaifa nudirul khilaf, vipi tutaweza kuipelekesha hii ni ikhtilafu mpaka ikubalike. Wewe waona ndia yako ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hini, itumie. Wewe waona ndia ya kumsifu Mtume ni hini, tumia. Nikubalie mimi katika ndia nitumio mimi, na mimi nikukubalie katika ndia utumio wewe. Wewe waona kuhutubu Ijumaa ni kwa lugha ya Kizungu ndio watu watanifahamu, walioko mbele yangu ni wazungu, elezea. Wewe waona kwamba ni Kiswahili, elezea. Wewe waona ni Kihindi, elezea. Lengo ni kufikisha ujumbe, sio mimi hapa na nianze kunena Kihindi kila watu hayo tuelezea story ya Mitabachani. Sasa tumekuwa kutoa khutba hapa, tumekuwa kufanya nini? Tutaka tuelimishane. Kwa hiyo vipi utanikubali kwa lile ambalo kwamba tukhtalifiana na limepewa nafasi katika sharia? Hatuwezi kukhtalifiana, ni unaambiwa nikubali mimi najisikia dhuhuri kwangu nswalisha swala tano, la, tutakwambia tupe dalili. Lakini ni jambo sharia imetupa nafasi ndani yake, si jambo ambalo kwamba lina nas, manake la ijtihada ma'a nas, huwezi kujitahidi nasi ikiweko, huwezi kujitahidi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hajjatul wadai, huyu amekuja mwambia Rasulullah, ibada ya hija, mimi leo ni siku ya kutupa Leo ni siku ya kunyoa, leo ni siku ya kutinda, leo ni siku ya kutufu. Mimi mwanzo nimetufu. Mwambia ifal wala haraj, hakuna neno, endelea na alobakia. Mwingine aje, mimi mwanzo sikutufu, mimi mwanzo nimefanya nini? Nimesai. Mtume amwambia mwanzo mimi nimechinja. Mtume amwambia ifal wala haraj. Mwingine aje amwambia ya Rasulullah, mwanzo mimi nimetupa mawe. Mtume amwambia ifal wala haraj. Mwingine aje, ya Rasulullah, mimi mwanzo nimenyoa. Hawa wote wameanza kwa ibada tofauti tofauti, zote ni ibada. Mtume amwambia ifal wala haraj. Kwa nini? Kwa sababu lengo ni kufanywa hizi ibada siku kama ya leo. Atakayeanza na hini, lengo ni kusifiwa Mtume. Atakayekusifu kwa njia hini, maadamu twaziita ni sifa, ikubalike. Jaribu umkubali mwenzako. Atakayekusherekea kwa njia namna hini, angalia maadamu ndani yake hakuna munkar ambao kwamba umenasiwa. Mathalan, munkar unanasiwa ni ikhtilat, kutangamana wake na waume, kutoka wanawake tuputupu. Hii hakuna analolikubali katika sharia. Lakini yeye ibtakara, amecreate njia fulani ya kuwa mimi napenda nimtaje Mtume nikiwa peke yangu, mimi napenda nimtaje Mtume nikiwa na familia yangu, mimi napenda nimtaje Mtume nikiwa na wenzangu. Fa ahlan wa sahlan. Kwa hiyo tatizo haliko katika tutatofautiana, tatizo liko katika vipi tutatofautiana na tukubaliane tuishi ndani ya tofauti zetu. Angalia sisi tukubaliana, mimi napenda kanzu, umenikubali wewe? Wewe wapenda suruali, mimi sikukwambia hatutafuatana hiyo, wewe uvae masuruali mimi nivae kanzu. La, tumekubali zile ikhtilafi ziliyoko na tukaweza kuziweka kando, kwa sababu lengo si mimi mvae kanzu na wewe lengo usivae suruali. Lengo ni namna gani tutaishi dini kukubali na suruali yako na mimi dini nikubali na kanzu yangu. Huku ndio kuambiwa namna gani tutaizungusha ile khilafu isiwe ni mfarakiano kwetu sisi. Kadhalika katika sababu ambazo kwamba zasababisha leo Waislamu kutengana, ightiyalu shakhsiyat, kukidnap wale watu ambao kwamba wana personality katika Uislamu au ni viongozi katika Uislamu. Na ndio ightiyali kule utasikia fulani imetukuliwa haulikani uko wapi, ndo kidnap, ndo kidnap. Lakini mimi nikusudiao hapa ni maana mapana zaidi. Ni afadhali Mungu atusalim salama, lakini ni afadhali mtu atukuliwe hayulikani uko wapi kuliko aweko hapa lakini hathaminiwi ni mtu gani. Mimi nazungumza kidnap yenyewe ni kutukuliwa kile cheo chake. Mimi yeo nisimame kwenye msikiti nimtukane shekhe, au wewe kwenye maskani umtukane shekhe. Sasa ikiwa viongozi wa dini watakuwa hawana thamani kwa umma, tumebaki tuna viongozi? Sasa huku ndio kuwapokonya. Saa ingine umpokonya mtu maisha ukamtukua ukaenda ukamsita, lakini saa ingine mtu huko mbele za watu lakini hatambulikani, wewe umeshampokonya maisha yake, hana cheo kabisa, hatambulikani kabisa kwa watu. Na hili ndio linalozungumzwa na ndio baya zaidi. Kwa nini mimi nisimkubali yule kama shekhe? Alhamdulillah, ni wangapi wenda msikiliza wakafaidika kwa moja na mawili. Ikiwa kuna tatizo namna gani mimi na yeye tuweza tukakaa tukalizungumza hili tatizo na tukaweza, au ujumbe ni muhimu kufika, si lazima ajulikane fulani. Jamanini, tutahadhari. Kuna watu huamrisha kadhaa kadhaa kadhaa, hili si sawa, hili ni makosa, huna haja kupwenti msikiti sijui fulani, shekhe fulani, metoka mahala fulani, mekuja sasa, mekuwa. Huku ndiko kunaosababisha ugomvi baina ya watu. Lakini mimi nikizungumzia tatizo fulani, hata likazungumzwa juu ya mimbar haifai, riba haifai, hata ikazungumzwa juu ya mimbar kwamba haina neno, riba haifai, sawa? Sijakwambia fulani hafai, wala sijakwambia fulani mpige vita, nimekwambia jambo fulani halifai. Mimi muhimu ni jambo, mimi muhimu ni kule kugombanishwa wewe. Nyinyi mwajua hapa Mombasa kuna wazazi kuna watoto wametiwa pressure mpaka wako tayari kuwapiga wazazi wao, na kubwa kumwambia asa wewe mwenyewe ni mushriki kabisa, na yeye henda kuswali alfajiri pamoja na mzazi wake, henda kuswali dhuhuri pamoja na mzazi wake. Sasa huyu maana kusema katika swala ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah, faida yake ni nini ikiwa yeye mushriki? Au wewe huna fadhila za kumlipa mzazi wako ila kumpatika shirki? Au wewe umetuma kuhukumu watu? Jana hapa nilitoa aya ya kuwa Mwenyezi Mungu atuelezea ndani ya Qur'ani, Dini zote hizi amezielezea, Waislamu, Manaswara, Mayahudi, Majusi. Mwisho akaelezea hizi dini akasema, Allahu yafsilu bainahum yawmal qiyama, Mungu ndo atakwenda kuwahukumu, si juu yangu mimi wala wewe. Lakini kwa nini leo tumekuwa tuhukumiana namna hii? Kwa nini leo twavundiana heshima? Kwa nini leo hatuoneshani kwamba Waislamu ni kweli ummatan wahida? Umoja ni kwa mimi nimemkubali huyu japokuwa atafautiana na mimi. Na ndio nikaeleza siku ya kwanza kaida muhimu sana, nakhtalif nattafiq fima nattafiq, tunawafikiana mimi na wewe tukubaliane, wanatasamah fima nakhtalif, tusameheane yale tutofautiane. Si kuna mambo tukubaliana mimi na wewe? Wewe wakubali kuwa Allah ni peke yake, mnakubali. Wakubali Muhammad ni kuwa peke yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu, namkubali. Ni bora kushinda mitume wote, nakubali. Wakubali kwamba swala ni tano, nakubali. Alfajiri ni mbili, adhuhuri ni nne, alasiri ni nne, magharibi ni tatu, isha ni nne, nakubali. Wakubali kwamba mwenye uwezo lazima atoe zaka, nakubali. Wakubali mwenye uwezo lazima aende hija, nakubali. Sasa wakubali Ramadhani lazima kwa mwenye uwezo aifunge, nakubali. Basi mingine tusameheane. Lakini sisi tutaangalia moja tunalokosana, tuyatupe mia tunaokubaliana. Na ndivyo ilivyo. Moja tu tumekosana mimi na wewe, tukalishika hili na ndio ikawa ngao kubwa. Na pangine hata si usuli wa masaili din, ni furu'. Asli ya matatizo tunayogombania sisi ni katika furu'i dini, si katika usuli. Kwa nini ule amefunga mikono hapa? Kwa nini ule amefunga hapa? Mwate afunge hata hapa, si shauri yake. Kwani aswalio akaswali mtu aswa, niambie mimi mwanachuoni gani amenena challenge, ukiswali ukafunga mikono hapa utakuwa swala haiswihi, atakwambia umekhalifu sunna, lakini hawezi kukwambia swala haikusihi. Mwate natoa challenge, kama kuna mwanachuoni amesema la ukaswali Allahu akbar kama ulipatikana na msiba, anena swala haiswihi, atakwambia umekhalifu sunna. Yule akwambia kwa nini atetemesha, mwate atetemeshe zote zinne. Akhi, wallahi sisi tutatofautiana katika furu'i din, hatutofautiani katika usuli din. Yule hapigi bismillah tena si hapigi, hatoi sauti tu. Kwa nini hatoi sauti? Kwani mimi nimewahi kuzungumza hapa, lao mimi nitaswalisha hii swala ya Ijumaa sasa yao, nikasoma kwa siri, nikaruku, swala imeswihi haikusihi, sikutoa sauti, swala imeswihi haikusihi, imeswihi, nimekhalifu sunna tu. Wewe hakutoa bismillah tu peke yake, na alhamdu pia isome kwa siri. Umekuya magharibi, imamu ameswalisha magharibi bila sauti, au kinyume, umekuya alasiri, imamu siku hiyo mwenyewe metwali zintukuzie kusoma kia bismillahir rahman, usimnene imamu umevuta bangi. Sina haja. Swali nyuma yake amekhalifu sunna, lakini si kwa swala haisih. Aljahru fi mawdhihi wal israru fi mawdhihi sunna, kujihirisha mahala pa kujihirisha kwenye swala za kujihirisha, kusirisha katika mahala pa kusirisha ni sunna. Kwa hiyo hizi furui ndo zitufanyao sisi tugombane, ambaye yeye ule wale wagombanao kwamba huyu kwa nini hakufunga mikono. Kuna mtu mgojea nde ni Muislamu hakuingia kuswali, kimaliza bwana, ana rafiki yangu aningojea Muislamu, Muislamu mbona hakuswali? Mmekwisha kusema naye. Sasa wewe uko tayari kufunga urafiki na tayari kuswala, huko tayari kuwa rafiki na anayeswali nini? Huyu swali lakini mikono hafungi kama mimi. Sasa ule asoswali kabisa. Tumeona? Kwa hiyo tatizo ni vipi tutaweza kuipeleka hii ikhtilafu isiwe ni tatizo, kujua kwamba huyu ana muono wake, huyu ana mtazamo wake, huyu anakuelewa kwake, huyu anakufahamu kwake. Haiwezekani fahamu yangu mimi iwe ndiyo fahamu ya huyu, wa ila haingewekwa mitihani. Ile mitihani tumewekwa kwa ajili ya nini? Kuweza kueleweka wewe ulifahamu nini katika masomo uliosomeshwa na mwalimu wako. Maana kuna watu hata masomo hawayapitii pale klasini, lakini mashallah akishika kitabu twende. Na kuna watu miskini humsikiliza mwalimu kwa, lakini akili yake Mungu hakuiumba kwenye masomo. Mungu ameumba kila kitu na akaumba na watu. Mungu ametujalia tukatoka magari. Kuna watu Mungu akili zao hakujalia ila wawe madereva. Wewe taka lazima apande mimbari, haitowezekana.
Kuna watu Mungu amewajalia wewe nsarmala, wewe uko tayari tu piga ondro, utampigisha ondro mpaka afure nundu kwenye maondro, hatokuwa mwanachuoni. Na kuna watu shughula tu, wewe angalia kila nyanja. Kuna watu akishika mpira mashallah, hataki mazoezi, ana skills za maumbile. Kuna watu kwenye gereji akisema ai gari hapa matatizo nini, hakusomea Japani wala wapi, Mungu amempa skills za umakanika. Kuna na watu wamesomea lakini mpaka yeo tairi akilifungua huwa. Na kuna watu akisimama ile tairi huzunguka wenyewe zile nati. Ona tabia za watu. Kwa hiyo lazima ukubali kuelewa kwa huyu sio kwangu, mpe nafasi. Kadhalika lenye kutusaidia ni kuondosha awamilu siraa baina almuslimina, yale mambo ambayo kwamba ndiyo msingi ya kugombana baina ya Waislamu. Inidamu ru'a, kukosekana vision. Vision, tuna vision gani sisi Waislamu? Tunataka kitu gani? Waislamu kitu kikubwa watakiwa wakitake ni radhi za nani? Allah. Sio muyu yazwe mataa, sio muyu utengezwe lami, utaka wale wendani wetu wa zamani. Tena ajabu kumbe. Juzi nimeona picha ya Mombasa, mashallah, kulikuwa kuna barabara nzuri kumbe. Kwenye 40 na 50 kulikuwa kuna barabara, mimi mwanzo nimeona ni UK. Barabara nadhifu, barabara safi. Tamani wale wa Uingereza sasa ni afadhali zama za Uingereza. Na hao watakao kuja wanaona ulimwengu wa kuendelea tena, afadhali ulimwengu ule ulikuwa hakuna simu. Afadhali ulimwengu ule simu, lakini ilikuwa mpaka uingie. Maana yake itafika wakati simu hata kama hutaki imeingia yenyewe, Facebook imeandika yenyewe, imefanya haula. Kila tuendapo ni pabaya. Sasa mwanadamu ambaye kwamba Muislamu mwenye akili, ye hataki izdiharu dunia, pambo la ulimwengu, ye ataka apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio vision ambayo twaitaka. Yeo watu wengi husisitiza watu kupigania haki zao kwa serikali, lakini kujipigania haki zao peponi hakuna aizungumzao hii. Kama sisi kila mmoja tushapata nini? Ha? Tushapata bishara kwamba awe peponi mahala pako tayari, usiwe na wasiwasi. Kila umuonao mbio nani mwambia, ah bwana utafuta angalau mwanadamu, we henda mbio mambo kazi. Je, usipokwenda mbio, sikiliza. Henda mbio kwa ajili ya nini? Ndio utafuta hiyo riziki. Sasa Mungu alikudhaminia riziki au hakukudhaminia? Lakini nikuulize wewe, Mungu amekudhaminia pepo bila ya kufanya nini? Hivi hivi wewe nenda mbio tafuta riziki, pepo mimi tayari. Akatwambia Mungu mwenye kwenda mbio kutafuta riziki na mimi nitampa pepo. Iko hadithi hiyo? Hata dhaifu hakuna. Hata dhaifu hakuna. Lakini sisi lile ambalo kwamba tumeambiwa tuende mbio, alkaisu mandana nafsa. Sikiza Mtume asemavyo, mwerevu. Ukitaka kumjua mtu mwerevu, mandana nafsa ni yule mwenye kuisumbua nafsi yake. Akafanya jambo gani? Akatafuta flati, wa amila lima ba'da almaut. Ya salam. Ikawa yeye kule kujisumbua kwake yuwafanya kutafuta kitakachokumfaa baada ya kufa. Chochote ukifanyacho, chochote ukiendeacho mbio, wakifanya kwa ajili ya baada ya kufa. Wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha, mjinga ni yule aifuatao nafsi itakalo, kisha watamanna ala Allahi lamani. Ah, Rabbu karim, Mungu mkarimu, lakini huyu na yeye sari'ul iqab, shadidul iqab, mkali wa kutesa. Sinene karimu tu, simpe sifa ya ukarimu tu, mpe na sifa akitia mbati, hutia mbati za kisawa sawa. Wewe utaka usifanye. Pepo huingiwa kwa amali, sio kwa amali. Pepo huingiwa kwa kufanya, haingiwi kwa matamaniwa. Watamanna ala Allahi lamani, yekawa ana matamaniwa tu la. Kwa hiyo lazima tuwe na vision ambayo kwamba sisi ndiyo kitu muhimu kwetu sisi Waislamu. Lao ingekuwa kila Muislamu hamu yake ni namna gani ataipata radhi ya Mwenyezi Mungu, wallahi hatungegombana, wallahi hatungetukanana, wallahi hatungekatana, kwa sababu tunajua kushikana ndio sababu ya kupata radhi, kusaidiana ndio sababu ya kupata radhi, kutotukanana, kuheshimiana ndio sababu ya kupata radhi. Lakini tulipojua kwamba hii vision hatuna sisi, vision yetu, rua yetu ni kuwa namna gani na wewe umiliki. Sisi bwana tumezaliwa hapa Mombasa, mpaka leo hatuna Hatuna title deed. Wewe umezaliwa hapa duniani umiliki au umezaliwa duniani umiliki akhira? Hebu niambieni kila mwenye title deed. Sijasema kuwa na title deed ni vibaya, lakini niambieni nani mwenye title deed aweza kunena umeona hii na peponi ninayo eka zaidi ya hizi? Pengine hiyo ndio ya kumkosesha hoko, na sallallahu salama wal afia. Ni wangapi leo wametoa title deed? Title deed zile ndo zitawakosesha kuingia peponi? Sisi Waislamu ni wangapi? Muislamu amekuwa piga jembe mali ya watu akayatolea title deed ya azijua ofisi, lakini kumbe haijui, amekwenda kujitengezea title deed ya motoni. Nasallallahu salama wal afia. Lakini ni nani leo ataweza kusema alhamdulillah, naona alama nishawahi kuota, mmeona mahala pangu peponi, ngao umepata angalau bishara, funguo umeipata, sasa mkupata na title deed. Mtume atuelezea hadithi nyingi, mwenye kufanya kadhaa Mungu mjengea nyumba peponi. Unayo? Na ikiwa umeijenga hujaipiga mitaimbo, maana mitaimbo mingi nayo. Usione ukiswali raka mbili baada ya kadhaa umejengewa nyumba, lakini ukitoka ukimpiga mwanamke chabo umepeka bulldozer, hata si mtaimbo. Maana nyumba nyingine hazivundwi na mitaimbo. Unaona wale manispaa hapa, huyu ana lile watu walikuwa wametia zipaa, kanena akija nitawahi kuzungumza naye. Wewe ukia lile likishakutia gea haliwi tena kutoa mpaka lifike mwisho. Hoko hoko hoko, vunda tu moyo kwa moyo. Sasa na hoko kuna sistimu kubwa zaidi. Hii sistimu ya Mungu, hii sistimu ya mwanadamu, ya hoko kubwa zaidi. Ukiangalia maasi, ukisengenya, ule ndiye shekhe, ati shekhe na yule. Ushajivundia. Haula wala. Subhanallah. Umeingia nyumbani kula, hatuambieni leo kuna mapia gani kwenye Facebook? Sijui sema ule ana mimba, ule hana. Umepata faida gani wewe kiwa nayo, kiwa hana? Kiwa hana utakwenda kumpa? Akhi, maneno mengine nkujivundia sisi wenyewe thawabu. Na kumpa mwenzako, kujivundia wewe thawabu ukajipa madhambi, na kumpa mwenzako thawabu. Na ndio aliyoko kwa Waislamu. Kazi nkukomenti ni kuhukumu watu. Unajua wewe ukimhukumu mtu ikiwa ni urongo, wampa yeye thawabu za kuwa wewe umesema urongo na wamfutia madhambi. Ikiwa ni kweli, wampa thawabu za kumwazirisha. Wajua, nikwambie kitu kimoja. Wewe umekwenda nyumbani live umemfumania mke wako. Mungu asitujalie. Tihani baba. Live. Una hukumu mbili, una nafasi mbili peke yake. Basi mbili peke yake, msitiri au muate. Basi. Nimemuona live. Mimi sikatai. Nitakwenda kusema ndo na mashahidi wanne. Huna nitakutia mboko. Ndio sharia. Ndio sharia. Ima msitiri na wewe upate thawabu au muate basi. Mimi siwezi tena hapa sasa. Siku hiyo utaniambia basi ndo naye yule rafiki yangu mlale pamoja. Sasa ukiona atafika hapo muate. Lakini kunena atakwenda kumwambia babangu, chup, simwambie baba nimemfanyia. Haifai. Haifai. Na umeona kwa mato yako, si masala ulikuwa ukawaona ndani ya bedsheet tu. Pengine umfanyia zunguo. Hakuna zunguo hilo. Lakini liloambiwa, lililozungumzwa katika sharia, kalmukhula, kile kidude cha wanda kile, wakiwa kile chuma cha wanda kile chikiingia kwenye kile kitupa kiwe vile, kama kufahamu si yako hayo. Angalia sharia. Lakini leo mtu kwenye social media ameona nukta fulani, yeye tayari amelepuka, ashaizungumzia. Jamani, ni makosa wallahi. Sisi tunafanya ibada, umetoa sadaka, sadaka ile imemwendea yeye. Yeye mwenyewe miskini uketizie hupokea tu. Nimewahi kukitoa hichi kiswa, lakini nakimalizia. Mama alikuwa mzinifu kwenye mui, mwanamke mzinifu maarufu, kama vile maarufu Cleopatra, si ilikuwa maarufu? Sasa huyu mama mzinifu maarufu kapatikana na ugonjwa akafa. Watu kwenda kuzika, kila mmoja ameona alipambana nao mdudu, fanya matezo we, alipambana nao mdudu. Ka story zile 40 kwa wenye 40 kawa 40 nzima hutaywa yeye tu. Mwanawe yule mtoto akamuota mamake huko peponi. Ah, mama umefika vipi wewe huko? Akasema kwa thawabu za wale na unisengenya tena usiwaambie. Zile thawabu wao unisengenya mimi, Mungu nifutia madhambi akinipa thawabu. Bona zizaja. Wewe umeswali ya dhuhuri miskini, umekuja Ijumaa hapa kuanzia saa 6. Masaa yote ukaenda nyumbani ukimsengenya umeshampa yeye. Ah, angalia. Umeona tatizo? Kwa hiyo lazima tuwe na vision. Vision namna gani wewe utapata radhi za Mola wako.
Mtu asikudanganye bwana, angalia mustakbali wako. Mustakbali wako ni kupata radhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema fariqun fil janna wa fariqun. Hakuna aloambiwa kuna watu wataishi Chuda, kuna watu wataishi Mshomoroni. Kuishi ni ima ukaishi peponi au ukaishi motoni. Vipi utaishi peponi? Ni kufanya mambo ya peponi. Vipi hutoishi motoni? Kimbia mambo ya motoni. Insha Allah Taala, nilitarajia leo nimalize, lakini saa zimekwisha, lakini hayamaliziki, mtanistahimilia. Ustadhi, mada basi tumechoka nayo hasa. Wallahi jamanini, sisi hatujui tatizo la umoja, yani umuhimu wa umoja na tatizo la kutengana. Kuna watu hata kuzikana hawazikani, sababu mali, sababu sijui alikuwa kwenye chama si changu. Haula wala quwwata. Wewe hakikutoshi chama cha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa samakum almuslimun. Mungu ametuita sisi Waislamu, haikutoshi? Nataka kuitwa jina gani wewe itakuwa bora? Sijui wewe Sunni, sijui wewe Sufi. Mungu hakuwaita haya maina. Mmoja katika awaik, mmoja katika viziwizi vikubwa za kusababisha ugomvi ni majina haya musammayati ambayo Mungu hakuyateremsha. Ma anzalallahu biha min salafi, mimi khalafi, mimi sunni, mimi sufi, mimi shia. Wewe Mungu amekuita huwa samakumul muslimin. Mungu ametuita Waislamu, tutosheke kwa jina tulioitwa na Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.